Maisha. Unapoanza mama biashara, mjasiriamali yoyote, lazima ujibane. Kuna vitu utakula, kuna vitu inabidi usivae, kuna vitu inabidi, kuna mahali inabidi usiende, ili kwamba utunze kile kidogo kikue. Kile kidogo kinapokuwa hatua kwa hatua kinakusaidia, unakuja kufanikisha baadaye. Kumbuka kuna hatua nyinyi wote mnafahamu. Kuna biashara unafanya kwa siku, mtu anatengeneza faida ya shilingi milioni 1, faida kwa siku, ambayo faida hiyo milioni 1 sasa utakwenda kununua friji nzuri ya kisasa kwa hesabu ya siku moja faida. Lakini hiyo 500,000 wewe ni mkopo ambao unapewa unaulipa mwaka mzima, halafu unaanza kwenda kununua na TV. Hatuwezi kukua. Moja ya changamoto sana wamama wengi ni kwamba wanapenda sana kukimbizana na fashion. Umeona mtu kasuka hii, unataka usuke. Umeona nguo hii, unataka ushone mshono huo, unakimbizana na mishono. Swali ni kwamba unafikiri tangu dunia imeumbwa mishono kwani haikuwepo? Mishono haijawahi kuisha, mitindo kila siku inaendelea kuja mipya mipya mipya, vitu kama ni magari, kama ni simu, kila siku simu zinakuja mpya. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kukimbizana na fashion, hakuna namna. Kwenye kudhibiti matumizi pia, usinunue vitu ambavyo sio vya kipaumbele, sio vya kipaumbele. Usinunue sana vitu ambavyo havikusaidii sana, kwa sababu wakati mwingine tunanunua vitu ambavyo mwisho wa siku hatuna matumizi navyo, hatuna matumizi navyo. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa kwamba hatununui kitu ambacho wewe hakikusaidii, hakikusaidii. Lakini kama una malengo ndio utaweza kufanya haya, kwa sababu ukiweka malengo utaweka vipaumbele kwamba jamani, kwa fedha yangu ninayopata hii hapa ni kuweka akiba, ili ninapofika mwisho wa mwaka ninunue hiki kitu nilichosema nanunua. Kuna kifaa unataka ununue cha kukusaidia labda kwenye ujasiriamali, unataka kutengeneza ice cream, kuna mashine unataka ununue. Unataka ununue vifaa vya kutengenezea vitumbua, umesema ndani ya mwezi mmoja huu lazima ninunue. Kwa lazima uhakikishe pia unafanya hivyo. Lakini pia kama nilivyosema kwenye kudhibiti matumizi, pia ni vema sana kupunguza matumizi ya kupunguza michezo. Ile michezo ambayo tunacheza ipungue, isiwe mingi sana kupita kiasi. Itafika mahali utagundua una madeni, unachukua huku kwenye mchezo unahamisha huku, huu hapa unahamisha huku, unakuwa una mawazo muda wote. Ninafahamu michezo ile, nitakuja kuambia hapa mbele kidogo jinsi ilivyo muhimu pia kama utautumia vizuri. Nasema michezo ili muelewe kwa lugha rahisi, lakini nyingine sehemu nyingine ni vikoba, nyingine mnapeana tu ile tunaita upato. Jambo la nne sasa la mambo ambayo ni ya kuzingatia katika kujenga biashara yako, kama ambavyo tumeshaangalia mambo matatu. Jambo la nne la kuzingatia ni kuweka akiba. Ukitaka biashara yako ikue, lazima uweke akiba. Dunia nzima matajiri wakubwa ni wale watu ambao wanaweka akiba. Akiba inatusaidia kutatua dharura zinapotokea. Sasa hebu jaribu kufikiria, magonjwa, misiba haibishi hodi. Wewe umeweka ulikuwa na mtaji wa shilingi 300,000, alafu umefiwa tena na mtu wa karibu, itabidi utumie ile fedha yote kugharamia msiba, kwa sababu msiba haubishi hodi. Kaumwa mtu huwezi kusema nimeweka nani akiba yangu, wacha mtu aumwe hadi afe, huwezi kusema. Kwa hiyo kama wewe unaweka akiba, kinachokuja kutokea ni kwamba wakati unapopata dharura,